Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk. Kama ambavyo unafahamu, story kubwa ambayo ina trend sasa hivi ni story mbaya pia naweza nikasema, ni akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kuwa terminated, yani kufutwa kabisa na YouTube wao wenyewe.
Yep. Yes.
So imekuwa ni story mbaya sana, lakini pia imekuwa ni story kubwa as you know. Kitu chochote ambacho kinamhusu star obvious, kiwe katika muonekano wa uzuri au ubaya, bado kinakuwa ni story ambayo inazungumziwa sana.
Wa muziki, yeah. Yes. Yeah, inakuwa ni habari.
So leo imekuwa ni story kubwa sana hii, na ni story mbaya sana kwa muziki wa Bongo Flava, muziki wa Afrika pia kwa ujumla.
Oh.
Mimi naitwa Ricky, niko na Lanka Ting of course kuzungumzia hili ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz.
Yeah, Ricky, hichi ambacho tumekiona na kinaendelea kwenye YouTube account ya Diamond Platnumz.
Lanka. Ndio? Ndio.
Obviously first ni sad na lazima kuna sababu ambazo zimesababisha.
Yeah.
Mimi binafsi sijawahi kuona kitu kibaya chochote ambacho kimepostiwa kwenye account ya Diamond zaidi ya ile baada ya kuhakiwa kwenda kustream live na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda kuna mengine ambayo mimi siyajui ya kitaalamu zaidi.
So tuko hapa by the way kwa ajili ya kufahamu, kuchambua kwa uchache ni sababu gani ambazo zinaweza kupelekea akaunti kuwa terminated, yani akaunti ya msanii au mtu yoyote ambaye anatumia platform ya YouTube iwe terminated, ni sababu gani mpaka YouTube wenyewe waone kwamba okay fine, wewe umetuzingua, hatuhitaji tena uwe member wetu.
Yes. Haufai kufanya kazi na sisi. Yeah.
Yes, hatutaki tena, hatukuhitaji tena katika taasisi yetu. So tuko hapa kwa ajili ya kufahamu hilo, na nitamtafuta moja kati ya IT.
Yes.
Of course huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, anafahamika kwa jina la King Kapita, kama unamkumbuka vizuri, ni jamani mtaalamu wa masuala ya IT.
Okay. Yes.
Atatuelekeza pia kwa ufupi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kwa sasa ambalo linamhusu Diamond Platnumz. Kwa ufupi tu, nini ambacho kinaweza kupelekea akaunti ya YouTube ifutwe?
Yes. Iwe terminated, yeah.
Kapita kwenye line tunamtafuta sahihi hapa aweze kutueleza.
Okay.
Kapita amepokea. Kapita, heshima yako kaka.
Yes, heshima yako naye. Kwa Marik.
Kwema, tuko poa eh?
Yeah, tuko poa kabisa.
Bwana Kapita, najua wewe ni mtaalamu sana mambo ya IT, ukiachilia mbali muziki wa Bongo Flava ambao Watanzania tumekujua huko. Najua unafahamu kile ambacho kina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Diamond Platnumz, akaunti yake ya YouTube kufutwa.
Yeah, nafahamu.
Yes, yeah.
Nimeona hizo habari pia. Yeah.
Ndio. Sasa tukataka kupata kidogo maelezo kutoka kwa mtaalam kama wewe King Kapita, utueleze ni vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea akaunti ya YouTube ya msanii husika kufutwa. Sio tu msanii, yani akaunti yote ya YouTube kufutwa.
Okay, kuna lazima tuelewe kuna vipengele vitatu ambavyo vipo kwenye YouTube.
Ndio?
Kuna account, kuna strike, alafu kuna termination.
Ndio? Ndio? Okay.
So hivi viwili mara nyingi huwaga ndio vinasababishia termination, kufutwa kwa account.
Ndio? Ndio?
Na kwanza ni suspension, ambayo account inakuwa suspended. Na account ikiwa suspended unakuwa umefanya kosa, either umeposti maudhui ambayo hayaendani na sheria zao. Mfano umeposti pornography au umeposti kitu cha siasa ambacho kina lugha mbaya ambayo ya kuhatarisha usalama wa nchi, umeposti content ambayo sio ya kwako.
Ndio? Ndio? Ndio?
So hivyo vinaweza kusababishia wewe ukawa suspended. Unapokuwa suspended, maana yake unakuwa unapewa ule muda wa siku 30.
Ndio?
Yaani siku 30 ile kosa usilitende tena.
Okay.
Ukilifanya ile kosa zaidi ya mara tatu ndani ya ule muda wa siku 30, unaweza akaunti yako ikawa suspended.
Ndio? Okay.
Lakini ukiwa umekuwa strike ni ambazo unakuta unakuwa umefanya tendo same same harassment, au umepost pornography, au umepost content ambayo sio ya mtu, au ukiwa umetumia robot kwa ajili ya kuongeza views.
Ndio? Ndio.
Robots ambao hawaruhusiwi na Instagram. Maana kuna wale promo premium ambao ni prime robots, ni kampuni kabisa zimepewa ruhusa ya kufanya hivyo na YouTube.
Kumbe kuna michongo eh?
Kumbe kuna michongo kabisa, kampuni ziko ambazo zina michongo hiyo ambazo YouTube wenyewe wanaziruhusu.
Yeah. Ni zile ambazo ni premium kabisa company ambazo zinatambulika na YouTube, ambazo zinaweza zikiweka kupandishia views zile hazina shida.
Ndio.
Na hivyo na zile ambazo zimetengenezwa na wajanja wajanja wale kwa ajili ya kupandisha views, zile pia zinaweza zikakusababishia pia akaunti yako ikapigwa ikawa suspended, alafu baada ya muda ikawa terminated baada ya uchunguzi.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz hapa kinaweza kuwa ni wameisuspend kwa muda afu baadaye watapelekea termination au ni nini haswa kwa wewe unavyodhania?
Kwa kesi za wasanii?
Ukiona account imeondoka kabisa, maanake ni kwa terminated, maanake ni warning, umeshakuwa warning zaidi ya tatu.
Okay.
Aidha ni kwa suspended ndani ya siku 3, kwa sababu ukiwa suspended ndani ya siku 30 wanakuwa uruhusiwi kuposti, uruhusiwi, watu hawawezi, sometimes wanaweza wasione hata account yako.
Okay.
Lakini ikiwa terminated, mtu anaweza kanuna video zako lakini hawezi hata kuziplay. Lakini ikiwa terminated ni account haipo kabisa, haionekani.
Imefutwa.
Na hapo ndio kitu ambacho kimetokea sasa hivi.
Okay.
So Diamond inawezekana alikuwa anapata hizo notification kwenye email yake, labda alikuwa hajaangalia. Nadhani akiangalia kule, kwa sababu akiterminate account lazima akwambie sababu kwa nini ume account yako.
Okay.
Yes.
Na kuna uwezekano wote wa akaunti kurudi endapo itakuwa terminated?
Yeah, uwezekano wa account kurudi upo, lakini ina take time, lazima wale waichunguze ni sababu gani ambayo isababisha wewe wakakuterminate. Wakigundua umefanya yale makosa yao, account yako haiwezi kurudi.
Hata uwe nani?
Lakini kama umefanya kimakosa, ndio wanaweza kurudishia account yako.
Okay. Na almost sasa kachukua siku ngapi labda endapo kama itakuwa imekuwa terminated kama hivyo na
Yes. So mostly inaoga ni ndani ya wiki 2.
wiki 2.
Yes.
Na okay. Sawa, na pengine kile ambacho kilikuwa kimetokea juzi baada ya akaunti yake kuwa hijacked, kuhakiwa. Inawezekana yule jamaa alikuwa na stream masuala ya Bitcoin. Inawezekana ile ikawa ni sababu pia ya YouTube labda pengine kuona kwamba hii account si haifanyi vitu ambavyo vipo katika sheria zetu.
Exactly. Hiyo inawezekana ni asilimia kubwa sana iliyosababisha mpaka hiyo account kuwa, kwa sababu unapofanya kitu ambacho let's say wale ambao ni walikuwa na promote Bitcoin labda walikuwa ni wezi.
Ndio? Okay.
Umeelewa? Hicho ni kitu kimoja hapo kwamba wewe ulikuwa unasababisha watu waibiwe akaunti zao, waibiwe hela zao. Kwa hiyo maana yake watu wengi wameripoti kwamba hapa hichi kitu huyu mtu anafanya kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa kama kweli alihakiwa, inaweza YouTube wanaweza kaangalia wakaona kweli kuna configuration zilikuwa zimebadilishwa, kuna email zilibadilishwa. Kwa kweli huyu aliyefanya hichi kitu hakuwa owner wa ile account.
Okay.
Lakini kama haikuhakiwa, maana yake utaonekana ni owner wa ile account ndio aliyefanya hilo tendo na ulifanya kwa makusudi ya kwa aidha kama hivyo kuwaibia watu.
Okay.
So hawezi kurudisha account yako. Yeah.
Hili swala la kuhakiwa akaunti za YouTube limekuwa ni common sana kwa sasa hivi. Tumeona Chris Brown juzi pia naye amehakiwa. Hata sisi akaunti yetu ya Rick Media ya YouTube ilishawahi kuhakiwa katika mfumo huu huu na mtu akaanza kustream, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kuliliwahi mapema zaidi na kuweza kutatua hilo. Unadhani kwamba ni udhaifu sasa wa YouTube sasa imekuwa security yake ni ndogo, au ni ujanja, elimu imekuwa ni kubwa zaidi ya mahackers?
Of course YouTube inabidi waangalie security algorithm yao sasa hivi, kwa sababu watu wa Bitcoin, watu ambao wanafanya hizi forex wamekuwa, unajua matangazo yamekuwa ni gharama sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaangalia the easiest way ya kufanya waweze kupata kufanya matangazo. Wamegundua YouTube ndo kama sehemu ambayo ina loophole. Kwa hiyo maana yake YouTube right now wanabidi wapitie algorithm yao ya security, kwa sababu kuna kitu tayari, kuna sehemu ambayo tayari wameshakosea.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Kapita, basi nashukuru sana, angalau kwa uchache wanafamilia wa Rick Media watakuwa wamekuelewa zaidi kuhusiana na issue hii nzima ambayo inaendelea kwa sasa kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kupotea.
Nashukuru sana kaka.
Haya. Bwana, huyo ni King Kapita, tumezungumza naye kuhusiana na swala zima la akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kuhakiwa na eti kuhakiwa, KUFUTWA.
Kuwa terminated, yeah.
Unajua neno zito sana, kuwa terminated.
Hey, ni uzito, yani haipo.
So ameweza kutueleza, ametueleza kwa ufupi hapa sababu ambazo zikapelekea. Unaweza kuwa suspended, yani ndani ya siku 30 unakuwa hauna uwezo kupost chochote kile, lakini account inawezekana watu wanaiona.
Yes.
Umeelewa?
Ipo, yani vitu ambavyo vipo mule ndo vinakuwepo mule mule, yeah.
Lakini huna uwezo kuposti chochote. Ukifanya kosa lao.
Yeah.
Lakini pia kuna na kuwa terminated pia, wanasema ukisha kuwa suspended, ukifanya kosa ndani ya siku 30 basi unakuta account yako inakuwa terminated.
Inakuwa terminated rasmi, yeah.
Lakini pia termination inaweza katokea kama umepata copyright strike 3, wewe unapewa siku 7. Umeelewa? Kwangu mimi ninachokifahamu sasa, unapewa siku 7 za kuweza kuwasiliana na watu wenye hizo content zao, wenye maudhui yao.
Wahusika yani, yeah.
Umeelewa? Wao ndio wanakupiga strike. Kwa hiyo ukipigwa strike 3, akaunti yako inakuwa unaweza kufanya chochote mpaka uwasiliane na wahusika ambao wamekufanyia hizo wamekupiga strike.
Wamekupiga kwa, yeah.
Kwa hiyo ndani ya siku 7 ukashindwa kufanya kufikia muafaka na wale wahusika, moja kwa moja akaunti yako inakuwa terminated.
Okay.
Hauwezi tena kuipata akaunti yako ya YouTube.
What if ukifuta ile content zako?
Huwezi kufuta, yani ukishapiga strike huwezi kufuta, huwezi kufuta content.
Hauwezi kufuta zile content.
Huwezi.
Okay.
Ni strike hiyo ishaingia, haiwezi kufutika.
Inabidi uwasiliane nao wao waitoe.
Wahusika ambao umechukua content yao.
Ah, okay.
Lakini pia kama ambavyo wametuambia hapa, endapo utakuwa umepandisha maudhui ambayo YouTube wenyewe hawaitaki, mfano kama pornography, inaweza kupelekea account ikawa terminated, umeelewa?
Yes. Yep.
Lakini pia hateful language, mfano umetumia lugha za chuki, mfano masuala ya vita, unachochea vita, unachochea nini, mwisho wa siku account yako inaweza kuwa terminated.
Yes. Yeah.
Masuala sio ya vitu ambavyo havitakiwi, una post watu wenye matatizo fulani ya kimieusho, unajua zile, wao YouTube hawaruhusu hivyo vitu.
Yaani sio vizuri kwenye jamii ya. Yep.
So hawataki kabisa. Au kaanza sema masuala ya hacking na nini na nini, masuala ya robot yameyazungumzia pia hapa, yanapelekea sana YouTube channel kuwa terminated.
Yeah.
So kati ya hapa mimi mpaka sasa na asilimia 99 kwamba aliye haki account ya YouTube ya Diamond Platnumz ndiye ambaye ametengeneza mazingira ya account ya Diamond Platnumz kuwa terminated, wala halina ubishi.
Ndio ambaye amesababisha ya. Kwa sababu hata ukiangalia sijaona content ambazo umezizungumzia hapo kwenye account ya Diamond Platnumz zimepostiwa.
Yeah, ana content hiyo. Si anapost nyimbo na show zake, si ndio?
Hana content hiyo mbaya.
And why isiwe siku zote na hajapost chochote kibaya, si unaelewa?
Yeah, yani content hiyo hana. Yes.
So kama ni swala zima ni yule jamaa ambaye alihack akastream masuala ambayo ni ya wizi, masuala ya Bitcoin na nini na nini, yapo ya halali, lakini wale watu wanakaa kwamba ni wezi.
Alihack afu aka stream live, yeah. Yes.
Kwa watu wakiripoti inakuwa ni changamoto, account inakuwa terminated.
Ah. Yep.
Lakini kama ninavyokuambia kwamba asilimia kubwa sana account ya Diamond Platnumz inarudi. Mimi naweza kusema inarudi kwa sababu ya sababu ambazo naweza nikaziona.
Na ndo ni baada ya muda gani hapo amesema?
Within kama wiki mbili.
Kurudi wiki mbili.
Yaani ndani ya wiki mbili tunaweza tukapata jibu. Kwa inawezekana kwa ndani ya wiki mbili kama siku mbili, siku tatu au wiki mbili kabisa.
It means.
So itategemea tu na namna ambavyo YouTube yenyewe itafanya nayo kazi. Naamini Diamond Platnumz anafanya kazi na makampuni makubwa sana kama Warner Music, so kuna namna yote ambayo inaweza kufanyika kuweza kusolve hili swala kwa haraka zaidi.
Okay. Yep, sure.
Mimi naitwa Ricky. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.